Dada. Dada. Samahani. Mambo.
Poa.
Mzima, samahani, naitwa George, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi jina langu ni Siawezi.
Siawezi. Oh, wow, jina zuri kama mwenyewe ulivyo sasa.
Asante. Ndio hivyo ndugu yangu, nikusaidie nini eti?
Ah, samahani, nimekuona darasani pale. Sijui tunaweza tukabadilishana mawasiliano kidogo.
Mawasiliano?
Ni njema.
Najua, ila kwenye swala la mawasiliano utanisamehe, maana nina mawasiliano mengi sana. Mawasiliano ya nini tena?
Dada, unajua sisi binadamu, alafu kuna ya leo na ya kesho hapa chuo unajua. Unaweza ukapata tatizo hapo umeongozana nini? Ukashindwa kumtolea ufafanuzi. Mawasiliano kidogo.
Najua, ila ukisemea mawasiliano tayari nina namba nyingi kwenye simu yangu. Naweza nikaichukua nisikutafute.
Yes. Urafiki tu.
Yaani mimi kama ni swala la marafiki, ninao hivi wengi sana yani.
Utanisaidiaje dada?
Yaani sijui, labda siku nyingine nitakugaia namba yangu, usijali.
Samahani please. Nakuomba. Naomba nisaidie tu kwa hilo.
Yaani kwa hapo siwezi kukuelewa. Namba yangu. Hapana.
Jamani.
Kweli.
Nikawasiliana naye vipi? Please nakuomba please.
Yaani kwa kweli huwa yaani sio rahisi mimi kutoa namba yangu.
Tafadhali naomba.
Na naweza ukachukua namba yangu, yaani nikakupa namba yangu au ukanipa yako nisikutafute. Itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa ni bora nisichukue namba yako.
Na unajua sio kila namba ambayo inakuwa kwenye simu basi lazima itafutwe. Kuna namba ambazo tofauti tunaitafuta wakati wa shida. Basi jaribu kuichukua ili tupate zetu. Please.
Sawa, nimekuelewa, sijali. Lolote unaweza.
Sasa George.
George. Sawa, asante. Nitakutafuta usijali.
Nashukuru dada yangu.
Haya.
Nashukuru kwa muda wako.
Basi una siku njema.
Nawe pia sana.
Haya, asante.
Kwa
Karibu.
Aha, oya we.
Vipi mwanangu?
Ni aje mwanangu?
Safi.
Kama kawa?
Safi.
Mishe.
Safi safi.
Aisee mwanangu. Oya mwanangu, afadhali umekuja unajua.
Ina maana nimechelewa au?
Ngoja kwanza nizime na simu manake. Oya. Sijui hata nikwambiaje, nina story moja kali kinyama, si unajua?
Ah, sio. Story kweli au?
Sikia. Unajua vitu vizuri havitaki haraka. Leo si nilikuwaga mida fulani naelekea kipindi.
Sawa.
Sasa muda natoka kipindi mwanangu. Oya we. Hapa chuo sijaona.
Eh?
Nimekutana na mtoto huyo. Oya. Nimekutana na mtoto hatari.
Acha basi. Oa.
Nikasema hapa mwanangu, ngoja nichangamke. Mwenye si unanijua? Nikwambia nimekutana.
Nakuelewa. Ah, usitaki kuniambia mwanangu kwamba umechukua namba mdoa?
Ngoja kwanza, wewe mbona unakuwa unapapala, una haraka?
Sasa si ndio mambo yako hayo mwanangu, maana najua hujawahi kuniangusha kwenye mambo hayo.
Sikia sasa, mimi baada ya kutoka tu pale nikabidi nimfuate. Umeelewa? Mimi nimetulia kwanza, ile watu wanatawanyika nini, nikajikuta nimechelewa kutoka.
Ndio.
Nikasema mama yangu tayari huyu mtoto namkosa.
Ikaweje kwanza hapo sasa?
Tulia sasa, mbona unakuwa una haraka? Tulia.
Sasa mwanangu unaleta uoga alafu baadaye usibipu mwanangu, peleka moja kwa moja kwanza, piga tu.
Unajua nini babu? Nikafika pale nikamwambia, dada samahani, mambo poa, mzima? Mzima, samahani, unaitwa nani? Mimi naitwa George. Yeye akaniambia, mimi naitwa Siawezi. Pale pale nikamtonga sifa. Sio unajua watoto wanavyopenda sifa.
Siwezi yani.
Una jina zuri kama wewe mwenyewe. Maana mtoto mkali.
Eh.
Yaani unaweza kusema Mzanzibari si Mzanzibari, Mpemba si Mpemba, wa Mombasa sio wa Mombasa, yupo katikati.
Ah.